Sisi watoto wa Mungu kuamua kuwa pamoja na Mungu wetu ili yeye atufanikishe katika njia zetu na yeye apate kutuongoza njia tutakayoiendea. Na kwa sababu yeye ni njia, kweli na uzima, basi tukiwa pamoja naye tutaiona njia na tena tutapata uzima. Bwana asifiwe sana. Nakwambia kuna faida ya wewe kuwa pamoja na Mungu, kwa sababu unapokuwa pamoja na Mungu anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kubadilisha mtazamo ambao watu wanakutazama, anaweza kubadilisha tabia, anaweza kubadilisha mazoea, anaweza kubadilisha kila hali yoyote ambayo yamkini imekushinda kwenye maisha yako. Na nikakuonyesha namna ambavyo kuna watu walikuwa wabaya sana, lakini Mungu alipoingia ndani yao aliwabadilisha tabia ambazo ziliwashinda kwenye maisha yao. Kwa hiyo Mungu anapokuwa pamoja na sisi wapendwa, hatutapungukiwa. Na tena Mungu anapokuwa pamoja na sisi tunapata neema ya utakatifu, kwa sababu Mungu yeye ni mtakatifu, basi na sisi ile hali ya utakatifu inakuwa ndani yetu. Na tena Mungu anapokuwa pamoja na sisi anatupigania. Hatutajipigania sisi, bali yeye mwenyewe anatupigania sisi watoto wake. Na nilikuambia hatuwezi kujipigania, hatuwezi kujibariki sisi wenyewe, hata tukipambana kwa namna gani, kwa elimu tulizonazo, kwa vyeo tulivyonavyo, kwa fedha tulizonazo, hatuwezi lolote, hatuwezi kabisa. Lakini Mungu wa mbinguni akiwa pamoja na sisi tunaweza. Haleluya, kanisa la Bwana.